Problem is not Jesus.
Tatizo sio Yesu.
The problem is not the Holy Spirit.
Tatizo sio Roho Mtakatifu.
The problem, our spirit is not deeper in Him.
Tatizo, roho zetu Hazijazama zaidi ndani yake.
It is possible to see things before happen.
Inawezekana kuviona vitu kabla havijatokea.
It depends how deep you are. Nothing is hidden before the eyes of a man
Hakuna kilichojificha mbele ya macho ya mtu ambaye
who is in relationship with Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu.
Nothing is hidden.
Hakuna kilichojificha.
So why we don't see things before coming?
Sasa kwa nini hatuoni vitu kabla havijatokea?
Why we are living by surprise?
Kwa nini tunaishi kwa kushangazwa?
Something is wrong in us.
Kuna kitu hakiko sawa ndani yetu.
Because Christian, we should not live by surprise.
Kwa sababu Kristo, Hatupaswi kuishi kwa kushtushwa.
No, no, no.
Hapana.
Christian, we must live by assurance.
Lazima tuishi kwa uhakika.
I saw this.
Nimeona hili,
I assure that it will come to pass.
Nina uhakika litakuja kutokea.
I saw this attack.
Nimeona mashambulizi yatakuja, lakini nitasimama imara Kwa sababu uliona kabla.
It will come, but I will stand strong because you saw it before. We have Holy Spirit living in our heart.
Tunaye Roho Mtakatifu Anaishi pia ndani ya moyo wetu.
We have the angel of God.
Tuna malaika wa Mungu
They are around us.
Wametuzunguka.
So we are full of God presence. Why we don't see the hidden things
Kwa nini hatuvioni vitu vilivyojificha Kuhusu maisha yetu?
about our life? Something is wrong in us.
Kuna vitu haviko sawa ndani yetu.
Jesus Christ loves you.